Tusomee tena hapo hapo
Read for us again the same
huyo rafiki huyu.
about our friend here.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?" Yesu akamwambia, "Kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako." Akamwambia, "Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu." Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, "Umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate." Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
And when he was gone forth into the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandments: do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, defraud not, honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all these things have I observed from my youth. Then Jesus, beholding him, loved him, and said unto him, One thing thou lackest, go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, and went his way, grieved, for he had great possessions.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndugu wale wakakoseka, maana walipata ndugu ambaye anajidhani kufika,
These brethren were misled because they got a brother that who esteemed himself having attained.
anajidhani kufika, hata amelaumika akubali malaumu, anatembea milangoni mwa wandugu, nimeonewa, hiyo ni fitina, watu wananionea wivu, wanaona baraka zangu, wanaona kufanikiwa kwangu, wakashirikiana na wao, na kwa sababu ana roho ya kujidhani kufika.
He thought himself having attained. In fact, his blame, he doesn't accept to be blamed. He's walking on people's doors. I'm oppressed. That is discord. People are envious to me. They see my blessings. They see my prosperity. They go to partnership because they had a spirit feeling himself having attained.
Wako ndugu wana roho kama hiyo.
They are brethren with such a spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nawaambia muwe macho.
That's why I tell you, be sober. The Bible says,
Kinasema ulipoona mwizi ulishirikiana naye,
when you see a thief
na mzinzi ulishirikiana naye, na muongo ulishirikiana naye.
and when you saw a fornicator, you partook with him. And a liar, you partook with him.
Si kwamba mlienda pamoja mkaiba,
It doesn't mean you went together to steal,
lakini anasingiziwa na wizi, anakuja kwako anajitetea, anasema huo ni uongo, mimi sijachukua kitu cha mtu.
but it's slandered because of theft. He comes to you and defending himself and says, that is a clear lie. I've never taken anybody's item.
Mwambie ndugu, kama hujachukua kitu cha mtu, shukuru Mungu.
Tell him, brother, if not taken, you thank God.
Lakini Biblia inasema katika waraka wa Petro, mjaposingiziwa kuwa watenda mabaya,
But the Bible says, in the epistle of Peter, whenever slandered to be evil workers,
dhamiri zenu ziwe safi.
your conscience to be very clean.
Yaweza kuwa ndugu hujaiba, hata hujachukia mtu, hata hujaenda kwa zinaa, lakini yaweza kuwa inanenwa hii roho yako hii hapa rohoni, mawazo hayo yako,
Maybe you've not stolen, you've not hated anybody, you've not gone to adultery, but maybe your soul is spoken. Maybe you must be thinking about that in your own soul.
ukijitetea kimwili, kesho utakujafanya.
When you defend yourself carnally, you come and commit it tomorrow.
Tengeneza roho yako ndugu, hata kama hujafanya, hujaiba, hujaenda kwa mpango ya kando, lakini inanenwa kana kwamba umefanya.
Amend your soul, brother. Even if you've not committed, you've not stolen, you've not gone out of your marriage, but it's spoken like you've done it.
Mtu wa rohoni ajitetei, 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 anakaa chini, hata nisingiziwe na hili, hata nineno na hili.
One spiritual doesn't defend himself. He'll sit down. For me to be slandered upon this and spoken about this, is my soul clean?
Je, roho yangu ni safi? Yaweza kuwa mawazo yako yametekwa na shetani, unawaza mpango ya kando, na roho anataka kukuokoa.
Maybe your thoughts have been captivated by the devil. You think out of your marriage. And the Spirit wants to save you.
Uzibe ufa, kuna ufa hapo ndani yako, Mungu anataka uzibe mawazo machafu.
At least you feel there's a fracture in you. God wants you to feel it. Evil thoughts.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.